Miezi 3 kabla ya uchaguzi mkuu uliopita wa Agosti 9, utata ulizingira wagombea tofauti wa ugavana kuhusu shahada zao za chuo kikuu. Baadhi yao ni magavana Johnson Sakaja wa Nairobi na Wavinya Ndeti wa Machakos. Mvutano uliojiri ulizua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa na hata wapiga kura. Katika eneo la Mowlem hapa jijini Nairobi tunakutana na Victor Buoga. Ni mzaliwa eneo la Umoja, ila hapa anajishughulisha na biashara ya kinyozi. Katika biashara hii anashirikiana na Dominic Onyango. Anatueleza kuwa alikosa amani na utulivu kwa jinsi gavana wa sasa wa Nairobi Johnson Sakaja alivyohangaishwa na hivyo aliamua aende mahakamani.
Kachukua hatua kuwa hii kitu lazima court itusikize, tuambie kama hii ni ukweli ama nini. Tukafile hiyo petition ili hii mambo yote hii last minute rush hivi na hivi, ma aspirant wanasumbuliwa na wananchi, court pia wanawasumbua, ili hii kitu ikuwe once and for all, isikuwe isirudie sana. Hiyo ndio ilikuwa msukumo yangu.
Ikizingatiwa gharama za kesi mahakamani, Buoga alifanikiwa kupata huduma za bure.
We were not petitioning against on behalf of somebody. We were doing out of goodwill for the public to know that there was some error in the constitution. And you know, cases, there must be some fees that you must have to file. So I had to look for lawyers. Some were giving me some figures that I could not raise.
Buoga anaamini uongozi si lazima shahada ya chuo kikuu au vyeti vingine vya elimu, kwani mtu yeyote anaweza kuwa na busara ya uongozi. Sasa nafurahia ombi lake lilikubaliwa na Jaji Anthony Mrima.
Naona kama alifanya jambo mzuri kutuelezea venye katiba inasema, lakini sasa ruling yake pia imeegea pande moja juu sasa it means wale wako na kesi bado itawasumbua sana, itawasumbua sasa unless mtu arudi kotini ama si tena tuende tuelezewe kwa nini akaamua kuahirisha judgment mpaka ikuwe effect ya judgment ikuwe mpaka 2027.
Kufuatia kufanikiwa kwake mahakamani, Buoga anatarajia serikali ya Rais William Ruto imtambue katika kutimiza manifesto yake ya kuwainua walio chini katika jamii.
Na hii bottom up, watu kama sisi ndio watu wa kuinuka. Eh? Tutolewe at least society wasikie serikali ya Daktari William Ruto imetoa Victor, Dominic, at least saa hii wako mahali wameajiriwa.
Wakili Harry Steven Arunda aliyemwakilisha Buoga katika kesi hiyo anaelezea uamuzi wa Mrima una maana gani katika siasa za humu nchini.
So long as you feel you are man enough or you are woman enough, worth your salt, and you are popular within the county, the qualification is open. It's open that any person can vote.
Uamuzi wa Jaji Mrima unajiri wiki moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kuandama na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa tuhuma za kuwasilisha shahada ghushi ya chuo kikuu kwa tume ya IEBC. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.